Hili huenda lilikuwa ni swala la wakati tu kuweza kusikia habari za kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji ya mwanaharakati nchini Marekani na mshirika wa karibu wa Rais Donald Trump, Charlie Kirk, ambayo yalifanyika katika chuo kikuu cha Utah. Hatimaye sasa amekamatwa. Hii ni TriGen Media. Mtu huyu alifanikiwa kutoroka baada ya kufyatua risasi moja tu iliyomuua mwanaharakati Kirk, ambapo baadhi ya picha za video zilizoanza kusambazwa zilimuonesha akishuka kutoka juu ya paa moja la nyumba alipokuwa amejificha na kuanza kutoroka kupitia kwenye maegesho ya magari. Hata hivyo, msako hadi kukamatwa kwake kumefanikiwa na vikosi vya usalama ndani ya saa 24 tu tangu alipotekeleza mauaji hayo siku ya Jumatano. Rais Donald Trump akihojiwa na shirika la habari la Fox amethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo na kuongeza kuwa ni mtu aliyemfahamu ndiye aliyemsaliti na kufanikisha kukamatwa kwake. Hata hivyo, uchunguzi hadi kufikia kukamatwa kwake haikuwa kazi rahisi sana, kwani picha zilizosambazwa na FBI hazikuwa zikionekana vyema, jambo lililoleta utata kuweza kufahamika bayana kwamba muuaji huyo ni nani hasa. Awali wachunguzi wa Marekani walisema wamepata bunduki ya bolt action inayoaminika kutumika kumuua Kirk na kutoa picha za mtu anayetafutwa kwa sababu yeye alikuwa amevalia nguo nyeusi, miwani mieusi na kofia nyeusi, swala ambalo lilitatiza kufahamika kwake. Mwanaharakati huyu na mwandishi wa habari pia anatajwa kuwa alikuwa ni mtu wa karibu sana na chama cha Republican pamoja na Rais Donald Trump, ambapo harakati zake zilisababisha ushindi baada ya kuleta ushawishi katika makundi maalum hasa vijana. Hii ni TriGen Media.